Baada ya mapumziko mafupi tunarudi na kuingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuna hali yoyote ile inaweza kumruhusu mtoto kumpiga mzazi wake?
Swala hilo mtoto kumpiga mzazi wake au baba yake au mama yake, kwa kweli hilo swala katika sisi Waswahili ni swala la laana kubwa, na atafanya hivyo labda wazazi wameshazeeka, lakini kama niko vijana hawezi kumpiga mtoto.
Unapanga.
Unapanga naye na atamfumua na anafukuzwa katika maisha yake hata siku moja, wala mama yake.
Lakini kuna watoto wanaofanya hivyo mzee.
Kuna watu
Kama unafanya hivyo, sio mtoto huyo analana.
lakini wapo
Wapo.
Ukifikia mtoto amefanya hicho kitu, mara nyingi huwa imechangiwa na wazazi.
Tatizo kiukweli, siwezi nikamlaumu mzazi kwa sababu mzazi siku zote anatumia njia iliyo bora kumkuza mwanaye, na wanasema wanamlea mtoto katika maadili mema.
wataalamu hawa wanaopinga swala hili la kuwachapa watoto au kuwachapa watoto wanadai kwamba mtoto anapochapwa au kupigwa anakuja kuwa na tabia ya kuwa jeuri na mgomvi siku za baadaye, kwa sababu naye anakariri kupigwa na sana, na anachukulia kama ile mbinu, njia ya kupiga ndio njia sahihi ya kumrekebisha mtu. Sasa sijui tunalizungumziaje swala hili mheshimiwa?
Ni kweli kabisa, hili swala la kumlea mtoto kwa kumpiga sio zuri. Najichukulia mfano mwenyewe, mimi nyumbani ni Mbeya. Namna wazazi walivyonilea baba na mama Mbeya mjini, Mbeya mjini.
Tukuyu ama Uyole?
Unamwambia tu huyu.
Namna baba na mama walivyonilea, leo nipo huku Dar, nipo peke yangu, maisha peke yangu sasa. Laiti kama walikuwa wananionya tabia mbaya kwa kunielimisha, sio kwa kunipiga kiboko. Nikikosea wananikalisha chini, mwanangu hivi na hivi. Yale maneno ndio yaliyonikaa kichwani ambao nayatumia huku nipo peke yangu. Laiti ningekuwa wananielimisha kwa kunichapa, huku hakuna kiboko, ningeendelea tabia zile zile mbovu ambazo walikuwa wanikataza. Huku hamna kiboko. Ndio. Kwa hiyo kuelimisha kwa kumuonya mtoto kwa maneno ndio anamkaa kichwani, popote atakapoenda atakumbuka maneno yale, hili ni baya.
Lakini watoto wengine wanarekebishika kwa maneno tu. Mtoto mwingine anatakiwa kiboko kidogo ili kile kiboko atakikumbuka, si ndio?
Kuna sugu
Unajua kuna mazingira ya malezi. Kuna mtoto mwingine kuanzia anavyolelewa, mazingira yake yale, labda wakati anavyolelewa, wakati anakuwa, alikuwa hajazoeshwa katika vitendo vya kuchapa, alikuwa akiambiwa tu hivi, mtoto alikuwa anaelewa. Lakini kuna mazingira mengine, ndio kama alivyokuwa anazungumza mzee wangu hapa, unakuta baba na mama wanagombana. Sasa unachotegemea yule mtoto kati hadi anakuwa, unafikia atakachokuwa kinachoingia kwenye akili yake ni kitu gani? Lazima tu itarudi kule kule, lazima ahitaji kidogo kiboko ili akae sawa.
wa kike na wa kiume, ni watoto gani hasa wanakuwa wengi, asilimia kubwa wanawapiga wazazi wao, wanakuwa na tabia hiyo?
Mi niliwahi kushuhudia mtoto wa kike akimpiga mzazi wake wa kiume, na hii ilipelekea, yani ilikuwa ni baba alikuwa anamnyanyasa sana yule mama, yani mkewe alikuwa anamnyanyasa sana. Muda mwingine alikuwa sijui alikuwa na mapenzi ya aina gani, alikuwa amwachii hela yule mama, alikuwa anajikaangia zake miogo. Yule mzee akirudi huko akukuta miogo pale imeiva, anachukua tu, haulizi chochote. Akifika nyumbani ni ugomvi. Siku moja mtoto sasa akashindwa kuvumilia, akaona hii hali inakuwaje? Mama amekaa zake pale anakaanga zake miogo, baba kaja na rafiki zake wawili, wamepakua tu, wameingia kwenye ile deli la miogo, wamepakua wakaa chini. Mtoto akajifikiria akasema, hii ndio hela tunayokula hapa. Baba wewe unaondoka asubuhi uache hata hela, inakuwaje hii? Zikaanza pale, mama kaanza maneno, mtoto akaona hata sio kweli, akachukua pale kigongo cha mti akaanza kumpiga nacho yule mzee. Umeona? Kwa hiyo hali kama hiyo na zenyewe zinatokea. Kwa hiyo unakuta mzazi ndio anachangia kupigwa na mtoto.
Tunateremsha abiria, alafu kama kawaida mada yetu inaendelea. Usiguse remote yako, tulia hapo hapo. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi tena na mada yetu inaendelea. Sisi kama jamii ya Watanzania tunachukuliaje ili swala la watoto kuwapiga wazazi wao? Mheshimiwa
Hili jambo kwa tamaduni zetu za Kiafrika, bado mzazi ana haki kwa mwanaye kumrekebisha kwa gharama mpaka ya kiboko ambacho kinapigiwa kelele. Sasa kwa tamaduni ambazo zimekuja na vyombo mbalimbali, taasisi, vikundi vya kutafuta haki ya mtoto, kwetu sisi ni mapema sana. Itachukua muda kutekeleza jambo hilo, kutumia maneno kwa kuonya mtoto.
Kuna kupiga na kuchapa. Mtoto unapomchapa anakuelewa, lakini sasa wazazi wengine wanampiga mtoto mpaka mwingine anamsababishia hadi ukilema, anamsababishia matatizo ambayo ni makubwa, anapelekwa analazwa hospitali na vitu kama hivyo.
Mtama,
Lakini unapomchapa kwa ajili ya kumrekebisha, ataelewa na Yaani kuchapa na kupiga kuna tofauti, lazima tuelewe hivyo. Unapochukua fimbo, kitoto ni kidogo, kina miaka 2, kimefanya hiki upendi, kila siku namkatiza, ukachukua kafimbo kembamba ukamchapa tu hivi, anaelewa. Yaani siku nyingine ukimnyoshia, unaona hii, anakimbia mbio, anaacha kile kitu. Lakini sio unaenda pa umempiga kofi kubwa mpaka ameanguka huko chini, no. Hiyo unakuwa umfundisha, hapo ndo tunajenga usugu sasa wa ukorofi wa mtoto.
Sasa kuna hali yoyote ile ambayo inaweza kumruhusu mtoto kumpiga mzazi wake?
Mtoto kumpiga mzazi wake, Mheshimiwa, kusema kweli, hiyo hali ya mtoto kumpiga mzazi wake ni swala gumu sana. Kwa mimi sitaweza kulijibu kwa sababu inategemea na malezi ya mtoto.
Mtoto ni mtoto tu na inampasa amheshimu, awaheshimu wazazi wake.
Huwezi ukampiga mzazi hata siku moja, hata kwa Mungu unapata laana hicho kitu. Sasa watu wengi wanakuwa labda kutokana na utandawazi wanaona kwamba mbona nchi fulani mtu labda kaenda kumshtaki baba yake au mama yake kwa kosa fulani. Kwa hiyo hata mimi kweli naweza kufanya hivyo, hata kama hapa kwa huko hatuwezi kumshtaki labda mtu, lakini kumpiga naweza. Sasa anaweza akampiga mzazi, lakini kitu ambacho ni sio sahihi.
Kutokana na hali hii ya watoto hawa kuwapiga wazazi wao kama vile tulivyozungumzia hapa, tungependa kuwaambia nini ili ambao wenye tabia hiyo waweze kubadilika na kuacha kuifanya, na kwa wale ambao wana majirani zao wameona wana tabia hiyo waweze kuwashauri, tunawaambia nini?
Yaani mzazi ni mzazi, hata kama na kilema au ana kasoro yoyote atabaki kuwa mzazi. Kwa hiyo kubaliana na hali ambayo anayo mzazi, kama alivyozungumzia wazungumzaji waliopita, mzazi atabaki kuwa mzazi.
Hapo kuna ushauri kwa pande zote mbili. Cha kwanza mimi nitaanza kumshauri yule mtoto kwa sababu mzazi ni mzazi tu. Yaani hicho ndo kitu kikubwa hapo. Mzazi ni mzazi, hata iweje mzazi ni mzazi. Huwezi ukampiga mzazi. Lakini pia mzazi naye pia aangalie kwa nini ampige mke wake mbele ya mtoto wake. Hata kama mwanamke amekosea kiasi gani, yule ni mama. Kumbuka kwamba vile unapompiga unajenga kitu fulani kwa mtoto. Kwa hiyo badala ya kumpiga ni bora ukamuita labda msogee, maana wakubwa wanasema kwenye ndoa ni kwamba mnapishana hivi afu mnapigana, mkitoka mnacheka. Kwa hiyo ni bora umsogeze ndani mkapigana afu mkimaliza mkitoka mbele ya mtoto, mtoto asijue kilichoendelea kwa sababu Kama comedy, kwa sababu mtoto anavyojua kwamba baba anampiga mama inamjengea kitu fulani ndani.
Kama comedy.
Anakuwa akijua kwamba baba ampendi mama, baba ni mwonevu. Hicho kitu ndo kinapelekea yani anakuja kumpiga mzazi wake mwishoni. Kwa hiyo kwa wazazi ninachowaomba ni wasiwe wanapigana mbele ya watoto au kufanya vurugu yoyote au kutupiana maneno makali mbele ya mtoto, kwa sababu nayo inamjengea kitu fulani. Lakini pia hata kama mtoto umeona, Waswahili wanasema mezea.
Ukila mchele unaweka na kachumbari kidogo, nyanya na kapilipili kwa mbali. Sasa leo tunawawekea kila siku kale kapilipili na kachumbari. Twende tukabatasamu kwa pamoja.
Afu mzee, wewe mzee. Wewe mimi naongea na wewe, kwa nini unakunywa pombe mzee? Hasa unafikiria hapa watu watanionaje mimi? Mtaani kote kumenuka humu. Baba yako ananuka baa, baba yako ananuka pombe, baba yako ananuka ulabu. Yaani vilabu vyote sio Simba wala Yanga, yaani vilabu vya pombe wewe unafahamika. Baa zote unafahamika. Ujue wewe mzee, mimi nakutamani sana wewe.
Natamani?
Natamani wimbo, mimi nakwambia vitu vya msingi, wewe unaniletea habari za kijinga. Mimi sijui wewe dingi, mimi sijui nani.
Kumbuka mimi mtoto wako, acha baba yako.
Mtoto wangu wapi? Unaniletea kuja unalewalewa tu hapa bila mpango.
Nimetulia. Fanya.
Unakuja unazingua zingua bangi. Unakuja unanukanuka baa.
Mtoto wangu, nisamehe.
Unanuka baa. Unanuka baa. Wewe. Wewe.
Pombe utaniua bure.
Wewe.
Pombe.
Sijali wedding yangu lingi wala pila. Mimi nakuadhibu kwa sababu unaendekeza pombe, na hilo ni kosa kwa sababu utimizi mahitaji yangu mimi unaendekeza pombe. Yaani mimi huko kote mitaani nanuka kama nguru. Yaani nikisema ni nacheza timu moja mimi na nguru, nguru namweka benchi kwa kunuka. Mitaani kote nanuka. Babako cha pombe, babako mlevi, babako wa baa. Ondoka bwana. Na uende huko, nisikilize nikwambie kiumakini. Nenda huko kajimwagilizie ndimu, ukirudi hiyo pombe iwe makata na hamna kuyumbayumba kama kayumba.
Nakulani.
Unilani mimi shetani. Boya wewe khabithi amal.
Tumerudi baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mzazi wako siku zote huwezi kumpiga na atabaki kuwa ni mzazi tu.
Je, kumshtaki?
Je, kumshtaki?
Hata kumshtaki hiyo ni kutokana na mila za wenzetu, utamaduni wa wenzetu, ila sisi utamaduni wa Kiafrika sidhani kama tunaweza.
Mimi mkoani ni Tanga, sawa. Kuna dogo fulani kwa jina anaitwa Hadija Asumani, nataja hadi jina, sawa.
Huyo mtoto anasoma darasa la sita sasa hivi, unaona. Lakini tayari hivi ninavyoongea, ule mtoto tayari ana mchumba. Alafu mtoto na shuleni ana nafasi nzuri sana, kwamba anacheza kwenye nafasi mbili nani, nafasi ya pili, ya pili na ya tatu, ya pili na ya tatu, unaona. Alafu tayari pale nyumbani ule mtoto ana mchumba. Sasa mimi nilikuwa nina mawazo la kwenda kuwashtaki wazazi kwa sababu wamempokea ule mchumba ule mtoto pale nyumbani, kwa maana wao wamelizika lile swala, wamelizikiana na wamezikiana ana miaka kama 16 hivi, wamelizikiana na lile swala, unaona.
Ana miaka mingapi?
Lakini mimi sijaliafiki. Sasa mimi nilikuwa nataka wao tunawachukue hatua ya kwenda kuwashtaki. Je, nyinyi mnanipa ushauri gani?
Au tumngoje ampige mzazi wake?
Labda ngoja
Ehe.
Hiyo ni mada nzuri sana na imetufika sana sana.
Kwa muda mfupi kidogo tu, muda unamshauri nini?
Ushauri naweza kumpa, kuna vyombo huru vinavyotetea watoto wa namna hiyo, wasiolewe kabla hawajamaliza shule, labda alipeleke huko.
alafu wao watawafesi, nadhani wanaweza wakaona aibu, mtoto akaachana na huyo mchumba wake akaendelea na shule.
Wazazi kwanza ndio tuweze kuwa makini, malezi tunaowapa watoto wetu, mazingira tunayoishi nao, tuna behave vipi, ndivyo hivyo na watoto watakuja kuwa.
Hapa nimefundishwa kitu baada ya maongezi, kila mtu anaichambua hii mada kivyake vyake, lakini kuna watu wananifurahisha sana. Hii ya kusema kwamba wakati wa kupigana wazazi tunatafuta sehemu tunajificha kwanza, tunapigana, tukimaliza tunakuja tunabatasamu kwa watoto. Hiyo ni nzuri sana, very interesting.
Kweli.
Kiingereza anasema hivyo. Na hii nayo nyingine sasa, mi naamua tu niseme kwa ushauri mzuri wazazi, kama unaona mtoto ni jeuri hivyo, anza sasa kupiga mazoezi kila siku, naamka unanyanyua jimu. Akija sasa unajipanga naye mtu mbili, wanasema kama mzee hapo alivyosema.
Ni kweli Masai. Kwa mada ya kesho basi tuendeni kwenye Bus Pops, alafu tutarudi tutaendelea.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa Bagamoyo na mada yetu ijayo, je, jamii kuadhibu pale unaposhindwa kutekeleza majukumu ya kifamilia? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Haiwezekani mtu ukatengeneza familia ukiwa unajua kwamba lazima itakutegemea wewe, alafu baadaye unakimbia, ili familia yako iishi vipi?
Mimi ni mwanaume ambao naweza nikajituma, nitakomaa ili niendeshe maisha yangu vizuri pamoja na familia.
Kama alikuwa hawezi kumiliki familia asingeoa, lakini kuna mtu anaoa halafu hataki kuiendeleza familia yake, haistahili katika jamii.
Mshahara kama anapokea 600,000, 300,000, apewe mzazi na yeye 300,000 ili ajirekebishe.
Kifungo cha miaka 2 na faini ya milioni 1.
Tumerudi Masai, kitu gani kinaendelea?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale mnatazama kwenye Facebook, mnaingia pale mnaandika Minibuzz Tanzania mnatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mtandao, unaingia pale YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.